Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, Sarah is in love. Sarah is in love. Sarah amempata mrithi halisi wa Harmonize. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 wanaweza kuwa wamepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Sarah amekiweka kwenye mitandao ya kijamii. Let me tell you something. Ni kwamba Sarah ametangaza rasmi kumpata mtu ambaye atakuwa ni mrithi wake kwa kutumia moja kati ya vitu ambavyo ningetamani uvitambue. Kuna picha ambayo ameweka kwenye mtandao wake wa kijamii, especially ule wa Instagram, kwenye upande wa Insta story, na hiyo picha ndo picha iliyoweza kuleta kizaazaa namna ambavyo Sarah anaonekana akiwa na huyo mtu. Lakini pia kuna baadhi ya maswali ya wananzengo wanajiuliza, hivi ni kweli Sarah amepata mtu ama anatuzingua? Amepata kweli mrithi wa Harmonize ama anapotezea kuweza kutafuta namna ambavyo anaweza akajifariji? Maswali yamekuwa ni mengi sana, nimeyapokea nikasema sina budi kuweza kuyasogeza kwa mwana HAS_BILLION, kwa sababu masaa yote 24 wamekuwa pamoja na mimi kwa ajili ya kusikiliza ni time gani ambayo kutakuja kitu kipya. Na moja kati ya watu ambao sina budi pia kuweza kuwashukuru of course ni Miss Billion ambaye amekuwa ni sehemu ya watu ambao wana push like HAS_BILLION, umeona habari fulani, inakuwa ngumu kuona kila habari, lakini anakuwa pale kuhakikisha kwamba anaisogeza kwa ajili yenu. And I do this. Hii picha nimeipokea pia right now kutoka kwa mrembo wangu Miss Billion ambaye amenisogezea akaniambia, mbona kama vile sielewi, Sarah leo ameamua kucharuka. Nikasema what is that? Hebu tuoneshe wana HAS_BILLION. Nikasema nitaisogeza pia, na nikaisogeza kweli. Sasa bwana Sarah amepiga picha, na alivyopiga picha anaonekana ni yeye pamoja na mwanaume mwingine, ila maswali yanakuja, mbona kama mwanaume fulani hivi ameshiba miguuni? Ni mwanaume wa shoka anayefanya mazoezi ama ni mwanaume wa design gani? Mbona kama vile tunashtuka shtuka hivi? Hebu itazame. Najua mwana HAS_BILLION pia unaiona eh? Sasa picha ya Sarah, tunafahamu Sarah ni mrembo ambaye anapenda kuvaa viatu virefu kidogo, na ni since day one, since namfahamu ni mrembo ambaye ni mvaaji wa viatu vyenye visigino. Nikisema viatu virefu ama viatu vyenye kisigino, ninaweza nikawa namaanisha kimoja ama nikawa natofautisha pia. Yes, Sarah ni mrembo ambaye amekuwa akivaa viatu vyenye visigino, na of course kwa picha ambayo inajionyesha yenyewe hapa, inaonyesha huyu mrembo ambaye anaonekana kwa chini kidogo, ambaye pia miguu yake inaonekana kwa mieupe, then kwa chini vinaonekana viatu. Ni Sarah straight kwa sababu ni mrembo mweupe, amejaliwa kuwa na weupe. Vidole vyake ukivitazama na ukatazama pia baadhi ya picha akiwa na Harmonize ama za kwake mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram, utakuta ndo hivi hivi ambavyo pia ameweza kuvipost. Lakini pia amevaa kinguo fulani hivi kifupi kama kigauni fulani hivi kifupi ambacho kinamuonesha namna ambavyo unaweza pia ukawa unamwona mwana HAS_BILLION. Sasa unaambiwa kuna mwingine ambaye anaonekana kwenye hii video ambayo unaitazama pia, naye pia anaonekana kama ambavyo unaweza ukawa umeona pia na wewe. Yeye amevalia viatu fulani hivi ambavyo nashindwa kuvipa jina halisi. Mrembo ambao unaitazama ama mtu wangu pia ambaye umetune in na unaisikiliza hii story ambayo imejitokeza masaa 17 ambayo yamepita, nilichelewa kuiona kidogo. Nawe pia unaweza ukaona namna ambavyo pia anaonekana. Ni mrembo ambaye amevalia kiatu ambacho tunaweza tukakiita mfumo wa Air Max hivi, mfumo wa sneakers, mfumo wa viatu fulani hivi ambavyo wanauzia uzia sana mjini Dar es Salaam. Ukielekea mita mita fulani hivi ya posta utakuta watu wanauzia uzia sana hivi, especially kwa warembo zangu. Lakini pia ametupia kisuruali fulani hivi ambacho ni rangi ya blue by the way, lakini pia ina mifuko pembezoni kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unapata time ya kuweza kuitazama hii kwa kina kabisa, na ukitazama unaweza kugundua kile ambacho na mimi pia nakuelekeza. Yeah, tunaweza tukajoin kwa pamoja kutazama kile ambacho kinaendelea. Sasa watu wameibuka na kuweza kuzichukua na kuziweka kwenye akaunti zao za mtandao wa Instagram, na pale watu wakaibuka na comment ambazo haziongeleki.
Kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia yeye, lakini walio wengi pia wanamshambulia. Wale ambao wanampenda sana Harmonize wanasema wewe hauna jipya, wewe ushapoteaga kitambo sana, yani hauhitaji hata kuendelea kukaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi SARAH ni celebrity. SARAH ana followers zaidi ya 1,300,000 ambao tulio wengi hatuna. Lakini pia SARAH ana marafiki, kwa sababu nimeona alishafollow watu zaidi ya 707, yani 707, 707 kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram. Kwa hiyo SARAH ana mashosti wengi, SARAH ana marafiki wengi, SARAH ana washikaji kibao pia, lakini pia SARAH ana familia, unajua eh? Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji pia SARAH aweze kukaa kando kidogo, inakuwa ni ngumu sana kwa SARAH kuweza kuachana na masuala ya mitandao ya kijamii. Leo SARAH amedu surprise kwa kutokea kile ambacho tunakiita utambulisho wa kile ambacho alituambia kwamba endeleeni kukaa karibu na peji zangu za mitandao ya kijamii. At any time nina uwezo wa kuja na jambo ambalo inabidi muweze kulifahamu. Mimi nikapata time ya kuweza kuonana na hili, nikapata time ya kuweza kuliona pia, nikasema sina budi kumwambia mwana HAS_BILLION, you know what, ni kwamba SARAH anaenda kututambulisha mpenzi mpya at any time t. Lakini kwa nini SARAH amfiche sura? Anaogopa wazee wa kumendea wanaweza kammendea, vinyakunyaku wanaweza kampokonya pia. Ni baadhi ya maswali pia ambayo tunaweza tukajiuliza haraka sana ili kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia tunaweza tukayaweka. Lakini all in all ni kwamba SARAH right now maisha yake sasa hivi yamekuwa very private. Yani it is very private, yako in a private way, hahitaji sana kuzungumza. Like mwanzoni tulikuwa tunaona mara nyingi anaposti, mwanzoni tulikuwa tunaona mara nyingi SARAH kila kinachoendelea alikuwa anakuja, lakini pia SARAH alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wakionekana kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi akiwa na furaha sana, na picha zake nyingi ambazo tulikuwa tunaziona kiukweli kabisa mwezi ulikuwa uishi SARAH na Bebe Baby Harmonize, tulikuwa tunaona picha zake nyingi, lakini pia kwa sababu Harmonize ni msanii, ni mtu wa show nyingi, ni mtu pia ambaye sasa hivi anajitahidi kwa show off, na tokea alipokuwa na SARAH pia bado alikuwa anafanya, na this time around kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize ana focus na project kubwa kubwa, na kwa huu mwaka tunategemea pia kwamba Harmonize anaweza kaibuka pia na bonge la album. Alishawahi kushare pia baadhi ya nyimbo, sio wimbo, baadhi ya nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yake mpya, na kuambia ni moto, yani ni fire. Tutegemee anaweza kaja akafanya pia surprise nyingine. Sasa kwa upande wa SARAH, kama kimtambulisha huyu mpenzi wake mpya leo hii, basi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kukufahamisha kuhusiana na huyo mpenzi wake mpya. Labda tu wewe utachelewa kuipata, lakini ili uweze kuendelea kuzipokea update zetu haraka sana, hakikisha tu umesubscribe na hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinakuwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, basi unakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuwa unazipokea update zetu, na ni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante kwa kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Know that I just
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,